Katika kipindi muhimu sana cha uchaguzi, tena uchaguzi mkuu. Kwa hiyo vijana si watu wa kupuuzwa, sawa? Tunatakiwa kuleta mabadiliko yaliyo ya kweli. Hatima ya nchi hii ipo mikononi mwetu sisi vijana. Tunatakiwa tuwe na maarifa, lakini pia tuwe na misingi iliyo bora katika kuhakikisha tunajenga taifa letu. Mnanielewa vijana wenzangu? Mnanielewa vizuri? Nina maombi machache kwenu. Cha kwanza kabisa, mnatakiwa mshiriki kuhamasisha vijana wengine huko mitaani, lakini pia mashuleni. Nadhani kuna vijana wengi sana kule. Tunatakiwa tuhamasishe kushiriki uchaguzi mkuu 2025. Tunaelewana?
Ndio.
Okay. Lakini kitu kingine, sisi kama vijana tunatakiwa tuwe sehemu ya mabadiliko. Tunatakiwa tujitokeze kugombea nafasi mbalimbali. Nadhani katibu, lakini pia na katibu wa hamasa amezungumza na mjumbe pale amezungumza akasema kwamba tunatakiwa tujitokeze kugombea nafasi mbalimbali, aidha udiwani, ubunge. Mheshimiwa diwani, samahani, hauna wasiwasi?
Hiyo mimi sina wasiwasi hiyo.
Mheshimiwa diwani anasema hana wasiwasi.
Niko imara ndani.
Kwa hiyo vijana wenzangu, tunatakiwa tujitokeze kwa wingi. Hii nadhani kila siku tunawaambia, jitokezeni mjaze. Wewe ukishajiona umejipima, ukajiona mimi nina uwezo, naweza, kachukue fomu. Nadhani ni tarehe 1 tu hapo, tarehe 1 zimebaki kama siku 10. Tarehe 1 mpaka tarehe 15 watu wanaenda kuchukua fomu. Kwa hiyo vijana wenzangu, jitokezeni sana kwenda kujaza fomu. Tumeelewana? Tusikubali kutumika vibaya na wagombea. Hakikisha unasimama wewe kama wewe, kijana kama kijana.
Kwa majina anaitwa Ramadhani Hussein Kulandea, ni katibu hamasa na chipukizi wa Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi ndani ya wilaya ya Kishapu. Kwa swala hili iko hivi, kwa wilaya yangu ya Kishapu naweza nikasema lipo ama halipo kwa uchache, kwa sababu sijapokea malalamiko kutokea upande wowote wa wapinzani au wale watu wanaotembea na wale watu wanaowatafutia kura. Ila kwa sisi tulivyojipanga, sisi kama Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Kishapu, tumekuwa tukiwatembelea vijana wenzetu kwenye kata zote. Kama hivi unavyoona tunatembea kwenye kata zote 29, tunawafikia na tunawaelimisha kwamba nini wafanye kuelekea uchaguzi wa 2025, mambo yapi hayapaswi kufanywa, mambo yapi yanapaswa kufanywa kulingana na kanuni ya Umoja wa Vijana inavyotuelekeza. Ni hivyo. Ukizingatia kanuni yetu ya Umoja wa Vijana inavyotuelekeza, tunaelekezwa kwamba tusiwe sisi kama vijana vyanzo au waanzilishi wa vurugu wakati wa uchaguzi. Sisi tusiwe wabeba mabegi. Ninaposema wabeba mabegi ya wagombea, namaanisha kwamba sisi tujitathmini kwanza na tujitokeze sisi wa kwanza katika kuchukua fomu na nafasi hizi zinazogombaniwa tukagombee. Hivyo basi tunawaelimisha kwa wale ambao watawiwa kuwa na uhitaji wa kugombea nafasi za udiwani, ubunge, hizo wanaruhusiwa. Lakini kulingana na kufatana na mkutano mkuu wa Chama cha Mapinduzi uliokaa Dodoma, walipendekeza kwamba mgombea urais wetu ni mmoja kwa upande wa Tanzania bara ambaye ni Dr. Samia Suluhu Hassan, na upande wa Zanzibari alipatikana Dr. Ali Hussein Mwinyi. Hivyo basi zile fomu za kule zina wenyewe. Fomu za chini kuanzia ubunge na udiwani tulishawiwa vijana, hususan vijana wa wilaya ya Kishapu. Tutajitokeza, tutachukua fomu, tutaomba nafasi kwa sababu nia ya kuwa viongozi tunayo na sababu tunaye.
Rinzi Mbaro Kidiga ndio diwani wa kata hii ya Maganzo. Kwanza nipende kutoa neno la shukrani kwa ugeni ulionifikia huyu mwenyekiti wa CCM vijana wilaya. Mimi nashukuru sana kwa ujio wake huu. Kwa kweli tumefarijika sana sisi wana Maganzo kwa sababu tumemaliza kikao vizuri na tumempeleka kwenye matukio kama haya. Ndugu zangu, labda mimi niseme machache. Kwanza nipende kutoa salamu zangu kwa Mheshimiwa Rais kwa kazi nzuri anayoifanya ndani ya nchi hii, hasa kwenye kata yangu ya Maganzo. Kuna miradi mingi sana ambayo ipo ambayo imetoka Mama Samia. Hata nikianza kuieleza hapa itafika mpaka saa 4 usiku. Labda mimi comment kusema kwamba Mama Samia akae atulie, mitano tena iko mikononi mwake, hasa Maganzo. Kwa kweli tunampenda na tunampenda zaidi sana. Na hakikisha kabisa kwamba hivi vijana tuko nao vizuri, wazee tuko nao vizuri. Tunamhakikishia miaka hii mitano inayokuja akae atulie, Maganzo tuko naye. Asanteni sana.
Manangi ndo mwenyekiti wa umoja wa vijana wilaya ya Kishapu. Tulikuwa na ziara kata kwa kata, tumeanzia Maganzo, lakini pia tumeona tuje tukague kwa macho Matunda ya Dr. Samia Suluhu Hassan ambao ni shule ya kisasa kabisa, ina majengo mazuri, lakini pia hata ukiangalia ina majengo mazuri pamoja hata na madirisha ni mazuri pia ni ya kisasa. Tumejiridhisha na bado Dr. Samia ametoa milioni 606 zaidi ya kuendelea kujenga shule hii. Kiukweli tunathamini mchango wetu katika maendeleo ya wilaya yetu. Asanteni sana.
Kwa majina naitwa Kasimu Abu Kasimu Nyamkunga ama Kasimu Viungo. Tunafurahi kuwa na mwenyekiti wa Umoja wa Vijana wa CCM wilaya anatoka katika kata yetu hii ya Maganzo. Tuna furaha kubwa sana kuwa na kiongozi mkubwa kama wewe. Lakini naamini pia ni kiongozi ambaye uongozi wako utakuwa ni uongozi uliotukuka na uongozi wenye busara ndani yake. Na ninaamini kulingana na udogo wako mpaka kwa kufika hapo, sio kwa mapenzi yako bali mapenzi ya Mwenyezi Mungu, kwa sababu kaona kuna kitu unacho unaweza kuongoza. Sasa kama sifa hizo Mwenyezi Mungu kaona unazo na akaamua kukupandisha, basi na mimi naamini utakuwa ni kiongozi mwenye kusikiliza na kiongozi mwenye kutekeleza.
Malula TV, we believe in change. Asante.